Katika mabadiliko makubwa ya uongozi nchini Syria, kiongozi wa kundi la Hayat Tahrir Al-Sham, Abu Mohammed al-Jawlani, sasa anatumia jina lake halisi Ahmed al-Sharaa. Ahmed al-Sharaa alizaliwa Saudi Arabia mwaka 1982 na kukulia Damascus. Ameongoza kundi la HTS katika kupanua ushawishi wake. Idlib, ngome yao kuu, ni makazi ya takriban watu milioni 4. HTS imejibadilisha kutoka kuwa kundi la kijihadi la msimamo mkali hadi kuwa na muundo wa kisiasa na kiutawala. Kupitia serikali ya ukombozi wa Syria SG, wanatoa huduma kama elimu na afya, wakijitambulisha kama viongozi wa amani. Mwaka 2016 Jawlani alikata uhusiano na Al-Qaeda na kubadilisha kikundi hicho kuwa Jabhat Fatah al-Sham na baadaye kuwa Hayat Tahrir al-Sham HTS mnamo mwaka 2017. Al-Qaeda ilimshutumu Jawlani kuwa msaliti na kusababisha uasi na kuunda Hurras al-Din, mshirika mpya wa Al-Qaeda nchini Syria, ambayo HTS ililivunja baadaye mwaka 2020.